Hello guys, karibuni Abdallah's Kitchen, na leo nitaonyesheni namna ya kupika roast chicken, kuku wa kuoka, ambayo ni rahisi na I hope mtafurahia. Karibuni. Kwanza nitaanza kwa kutayarisha mboga zangu, ambayo hapa nina kitunguu kimoja cheupe, paprika, pilipili manga, rosemary, viazi, carrots mbili kubwa na kitunguu saumu. Nitakata viazi vangu into halves. Nitakata carrots kwa size ya kama inch hivi. Msiwe na wasiwasi kuhusu measurements, nitaziweka chini kwa description box. Nitakata kitunguu changu mara nne. Kitunguu saumu nitakata mara mbili. Nusu yake nitatumia kwa vegetables na hiyo nusu nyingine nitatumia kumstuff kuku. Nitaweka na vijiti viwili vya rosemary. Kwa mboga zangu nitaanza kwa kuweka olive oil, chumvi, paprika, na pilipili manga. Sasa nitachanganya mboga zangu ili nihakikishe spices zangu zimeshikana vizuri. Kwa sasa mboga zangu zipo tayari na nitaanza kutayarisha kuku wangu. Kwa kibakuli nitaanza kwa kuweka maji ya limau nusu, paprika, pilipili manga, chumvi na olive oil. Sasa nitaanza kumpaka kuku wangu na hiyo mixture, na uhakikishe umpake kila mahali vizuri, ummassage. Ndani ya kuku wangu nitamweka nusu ya kitunguu saumu kilichobakia, limau nusu, vijiti viwili vya rosemary, Juu ya kuku wangu nitampaka tena pilipili manga ya unga na chumvi.
Kuku wangu yupo tayari kama mnavyoona, na sasa nitamweka kwa baking tray. Mboga zangu nitazipanga kando kando ya kuku vizuri. Kama mnavyoona kuku wangu yupo tayari kwa kuokwa, na nitamweka kwa oven niliyo preheat kwa 450 degrees Fahrenheit, na nitamwoka kwa kama dakika 90. Kuku wangu ashakuwa tayari. Kuku wangu ndani alikuwa moist vizuri mashallah, na alikuwa mtamu sana. Na please msisahau kulike, kushare na subscribe to my channel kwa video zingine zaidi.